Katika siku hii ya kuadhimisha siku ya Saba Saba, baadhi ya vijana walikutana katika makanisa ya Holy Family Basilica pamoja na All Saints Cathedral kuwakumbuka wote waliofariki katika maandamano ya hivi maajuzi dhidi ya serikali na mswada wa fedha wa mwaka 2024. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Brian Mushiri ni kwamba kanisa kwa mara ya kwanza limejitokeza kufokea serikali.
Katika kanisa la All Saints Cathedral, Wakenya walifika kuomboleza waliofariki katika maandamano ya wiki ambazo zimepita dhidi ya serikali. Hapa familia yake kijana Carlton Mwangi aliyefariki katika maandamano baada ya kupigwa risasi wiki jana ilifika kumwomboleza na wengine wakikumbuka maisha yake, familia yake ikisimulia uzito na pigo walilolipata kutokana na kifo hicho.
He was a brother and he inspired love and peace to everywhere bana. Imagine hata maguys wenye tuko nao home, maboys walikuwa wakiangalia tu hivi, yani wananiuliza like, "Manze bro, what's this?"
It has been so hard, like a hard time to pass this. Kupitia hii situation imekuwa challenging sana.
Katika kanisa la Holy Family Basilica, mamia ya waombolezaji pia walifika pale kuomboleza wote waliofariki. Misa takatifu ilihudhuriwa na vijana wa kizazi kipya, wote wakiitisha amani pamoja na haki za kibinadamu kuangaziwa, wakikashifu vifo vilivyotokea kutokana na maandamano. Haya yakijiri, kanisa kwa mara nyingine limejitokeza kukashifu serikali, likitoa matakwa kwa serikali yanayoambatana na matakwa ya vijana kama kuvunjwa kwa baraza la mawaziri pamoja na uchunguzi dhidi ya vifo vilivyotokana na maandamano.
Many members of his cabinet are also corrupt, and Kenyans are saying it is time for him to dissolve the cabinet, not to reshuffle, but to dissolve.
Semi hizi kutoka kanisa zinaonekana kupuliza kipenga kwa Rais William Ruto sasa kuangusha bakora na kulainisha nyumba yake kama alivyoahidi wiki jana. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.